Kama kuna chaguzi umeshazifanya maishani mwako ya leo, umefanya chaguzi bora kabisa ya kuungana na Clouds Habari Familia. Na sasa nikukaribishe kwa habari hizi hapa za uchumi. Ongezeko la idadi ya watu katika jiji la Mwanza, hususan wafanyabiashara na watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani, limepelekea serikali sasa kuja na mbinu mbadala ya kuboresha miundombinu ya jiji hilo ili tu kuvutia zaidi wawekezaji. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza limepelekea jiji hilo hivi sasa kuwa na ongezeko kubwa la watu, ongezeko la shughuli za kibiashara, uchukuzi pamoja na ongezeko la wageni mbalimbali kutoka mataifa ya nje. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, tayari serikali imeanza kuchukua hatua kadhaa za uboreshaji wa jiji hilo, ikiwa ni pamoja na kuongeza barabara zinazoingia mjini na kutoka. Akizungumza na Clouds TV, mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula anaelezea mikakati mingine ya kuboresha sekta ya uchukuzi ili kuvutia wawekezaji zaidi jijini humo.
Tunayo maeneo tunafikiri kwanza tuyajenge na tuyaimarishe yawe ya kiuwekezaji mkubwa, kwa maana ya fursa, yawe ni maeneo yatakayopaki malori yote makubwa yasiruhusiwe kuingia mjini kwa muda fulani, na muda huo itakuwa fursa kwa magari mengine madogo madogo yatakayokuwa yana uwezo wa kuingia mjini wakati wa mchana.
Aidha, mbunge huyo anaelezea mkakati uliopo wa kujenga kituo kingine kikubwa cha biashara jijini humo ili kupunguza changamoto ya mlundikano wa wafanyabiashara katikati ya mji.
Sasa hivi tunafikiria pia kujenga complex kubwa nyingine kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo peke yake. Inaweza kuwa na ghorofa takriban 5 au 6, lakini zile nne zote, ya kwanza mpaka ya tatu au ya nne, zikawa kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo peke yake. Na kwa sababu tumejifunza kwa Dar es Salaam, hatuwezi kujenga ya kufanana na Dar es Salaam. Tutajenga kitu kingine kabisa ambacho kitakuwa mfano, kitampa mtu yoyote fursa ya kuingia na kufanya biashara bila kuwa na bugza. Kwa hiyo hiyo pia tukiikamilisha, kwetu sisi itakuwa ni hatua kubwa sana katika kupunguza msongamano wa wafanyabiashara ndogo ndogo mjini.
Katika hatua nyingine, Mabula ameelezea mkakati wa muda mrefu walionao wa kuhakikisha katika kipindi cha miaka kadhaa ijayo jiji la Mwanza linakuwa na mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka kama ilivyo katika jiji la Dar es Salaam.
Hatua ya kwanza ni ndani ya miaka 5 tuone, lakini miaka 5 ijayo tunatamani kuona ifikapo 2035 Mwanza tuna magari ya mwendokasi. Sasa tuna magari ya mwendokasi, lakini tuna treni ya katikati ya mji, kwa sababu utakumbuka sasa hivi Mwanza inakuwa kama ninavyosema, tuna eneo la ukubwa wa kilomita za mraba zisizopungua 256, lakini 71 ni kilomita za mraba ambazo zote zimekaliwa na maji, zinabaki 184 peke yake. Lakini 84 hizo ni kiasi kidogo sana, lakini tunataka tutanue zaidi, twende Usagara, twende Kisesa, ikiwezekana mpaka Nyanguge, twende na maeneo mengine ambayo ni ya pembezoni, tunaweza tukaupanua mji zaidi na haya tunayozungumza yaweze kuwezekana.
Jiji la Mwanza ambalo limepewa heshima ya kuzindua msimu wa Fiesta mwaka 2016 mwishoni mwa wiki hii linakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi milioni 2.5.
Heshimu sana mtu anayesogea, hajalishi anasogea kwa mwendo gani, hata kama anakwenda kwa kutambaa, lakini hajabaki mahali alipokuwa yuko mwanzo. Tanzania tunasogea. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya uchumi ndani ya Uchumi Zoni. Nampisha Jacob Mbuya hapa akushike mkono, alafu atakutembeza viwanjani na atakamilisha habari usiku huu wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.